Gari ya moshi ilitoka upande wa Webuye inaelekea Eldoret. At that time kulikuwa na mtu alikuwa amelala kando ya reli anajulikana kama Kisiang'ani. So reli ikawa, hiyo train ikawa imempita na mkono ikamkata.
Mbia mbio nikakuja nikapata kweli mkono ingali kwa reli imekatika kabisa, lakini soja walikuwa wamemtetea, wamempeleka kwa Kamau, wamemtibu. Hiyo mzee alikuwa vibaya sana, hata kusimama damu ilikuwa imetoka kabisa, imeisha.
Ako pale mkono nusu. Nikajaribu kuulizia, nikaambiwa ya kwamba alikuwa mlevi na alikuwa amelala katika njia ya reli. Reli ilipopita saa 4 alikanyagwa. Hakika watu wa Lugari Station, especially Lugari Station, mchunge sana kukaa kwa reli. Mnakaa kwa reli, accident ikifanyika nyinyi ndio mtachukuliwa makosa. Watu wa Lugari, especially walevi, kama yeye alikuwa mlevi, because tulipata hapo chupa na alikuwa, chupa ya pombe, alikuwa mlevi sana chakari. Hata tukijaribu kumwongelesha hakuwa anaongea, alifaint juu. Ikiwa accident ilifanyika saa 4, anapatikana saa 9, saa 7 hapo. Saa 9 ndio anaokolewa. Damu ilikuwa imevunjwa sana.